Kidemnoma, Demnoma, huyo ndiye Kidemnoma, Demnoma, ashindi na jambo lolote, Demnoma, tishu na mtu yoyote, Demnoma, huyo ndiye Kidemnoma.
Tena mtiha. We kweli jamani, nakuja kujisuka mwenyewe jamani, kama hivi jamani, 20,000 ya bure imeondoka.
Ana mabwana tele kama utitiri, anajichetua kama hana akili, akili zake chendu, kila siku gomvi na watu.
Mimi nitanyoa kipara safari hii, kwa sababu kitu ambacho hakiwezekani jamani, kama hivi nini hivi eh? Ka. Letea uhanangu atoka hana lolote.
Kidemnoma, huyo ndiye Kidemnoma, huyo ndiye Kidemno, huyo ndiye Kidemnoma, huyo ndiye Kidemnoma, huyo ndiye Kidemno, huyo ndiye Kidemnoma.
Kitu gani tena jamani saizi? Ah! Umetoka upotoka huko umekuja nyumba za watu baada ya usalimie eti. Kwanza umepata ujasiri gani wa kunishika mimi nywele zangu? Umezilipia wewe? Wewe dada jiheshimu wewe. Si unanielewa? He? Wewe unatoka upotoka huko mume wetu. Ah, mimi na wewe toka tukashia mume shofu.
Basi swali ngoja nifanye jepesi. Huyo mtu ndani yupo?
Mume wangu hayu.
Hayupo.
Mm. Wewe dada wewe. Wewe dada wewe. Wewe dada wewe. Ha? Wewe dada una shida gani?
Njoo. Huyu nani?
Mume wangu. Mm.
Kisiki.
Mbona mimi siwaelewi jamani?
Ndio basi kichwa.
Ya ngapi leo?
Ya tatu sawa.
Kwa hiyo
Baadaye.
oh, unanijua mimi nani? Nakuuliza, unanijua mimi nani?
Sawa nakufahamu lakini kwa baadaye.
Oya, mimi naitwa Kidemnoma. Mtaa mzima unanijua. Dakika mbili mbele, dakika mbili nyuma. Yaani sichekeshi. Wewe unajua mimi hela nimetoa wapi? Yaani mimi niende nikachukua hela kwa wanaume zako, wewe umekaa hapa umelala, si ndio? Na hili jina mke lako hili lisilokuwa hata na maana. Sasa nakupa masaa haya, pesa yangu naitaka. Bado mmeshangaa? Haya masaa mawili bado hayatoshi. Rudi kwanza.
Vipi? Ujue? Wewe. Sasa mbona unaondoka na begi langu?
Ndio utaka niondoke na nini? Niondoke na wewe?
Wewe.
Nikuchukua na wewe?
Wewe dada vipi wewe? Leta begi langu. Wewe. Wewe. Yule nani? Hata kunimwagia maji kama hivi. Eh? Yule nani? Nataka nijue yule nani? Wewe kumtania. Yule nani? Eh? Nani? Vipi namwagiwa maji kama hivi? Shida nini? Wewe leo kigagaziko rafiki yangu leo utaongea. Wewe mwanaume wewe. Sitaki ni hata nikafanya nini? Mimi namwagiwa maji kama hivi kama taira kwa sababu gani? Nataka nijue yule nani? Nataka nijue yule nani, haiwezekani. Kwa hiyo nifanye mambo kama haya ajabu. Sitaki, niache naenda mwenyewe. Mimi namwaga maji kama hivi kweli jamani? Ubaya gani wewe unauendekeza na yule atakuwa mwanamke wako, haiwezekani. Kwa hiyo nifanye mambo kama haya ajabu.
Huyo ndiye Kidemnoma, Demnoma, huyo ndiye.
Waduga mwanangu. Mimi kuna mchongo nataka nikupe.
Mchongo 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 mchongoma.
Mchongo mwanangu.
Mchongo.
Sikiliza. Mimi nataka tambo.
Simu kubwa au sio?
Nataka simu kubwa tena leo hii yani.
Ah, wewe sikiza mwanangu, natoka mwangu afu uje wangu dakika mwisho wangu uje unazingua. Amini familia. Ah, tulia basi, mbona kama hivyo babu? Mimi si nakuelekeza au? Aona kana ongea ndombolo. Tushafanya michongo mingapi afu dakika mwisho ile ukaona mimi kama unaniweza sana.
Duga, sikiliza mwanangu. Unajua unapofanya kazi kama hizi hapa hizi malumbano kawaida. Ila mimi nakuhakikishia kazi hizi hapa hii. Akiharibiki kitu kwa sababu hela iko hapa.
Baridi una shilingi ngapi?
Sasa afu Duga mwanangu wewe. Sasa nakutajiaje hela au nakupaje hela ile ya kwa mali sijaiona?
Wa nisikilize mwanangu, mimi nikwambia kitu kimoja ujue. Mimi sina simu ndani wala sina duka la simu. Si umeelewa mwanangu? Mimi naenda kuuza lo, mimi naenda kuuza lo, afu Kibaha mpana, afu baridi, afu mimi sicheki na wewe wote. Nadhani mwenyewe unaelewa. Nisikilize nikwambie kitu kimoja mwanangu. Si umeelewa babu? Tilipu inaondoka na masikio. Mwanzoni inaondoka na tambo lako au sio? Tilipu inaondoka na nini? Inaondoka na masikio. Mimi 26 afu 26 sichekeleage maovu, mwenyewe unakuwa unaelewa.
Sikiliza mwanangu, mimi issue nakwambia sasa hivi ni uhakika. Umeona mwanangu? Mimi sio kutumia kisimu kama hiki hapa hiki, umeona hiki?
Na ndio maana hiyo kazi mimi naitaka. Kwa hiyo issue ni yani uhakika.
Uhakika.
Wewe force mazingira.
Naenda kuuza roho mwanangu. Naenda kuuza roho, naenda kuuza roho. Nikirudi mimi nikirudi uhakika. Si umenielewa mwanangu? Mimi sitaki tena nakuja unanigabuka kama ulivyonipa kule mwanangu, tupi mwanangu naondoka na kolomelo afu poa we.
Duga msela anaonyesha usela, mtaani watu wote wanamhara, kichwani zero hata moja hana, harudishi nyuma akishi.
Wewe mwanangu, mbona tabia yako tunataka kushindana zamani wewe kama washikaji fulani wa bendera nyeupe. Vikao vyako muda ulikuwa nini? Toa baridi.
Naona kumekucha vipi? Mbona umetangulia na begi? Mgeni kwa?
Kwani mimi nilivyokuwa naondoka asubuhi ni kwamba nakuja na mgeni?
No, kuniambia ila hata pia ulipoondoka kuondoka na begi. Kwa hiyo lazima nikuulize, labda ulikuwa labda kuna mgeni wako, labda umemfuata ndio umekuja naye. Sasa je, hebu niambie begi umetoa wapi?
Ah. Hiyo nitakwambia. Ili begi hapo mtaa pili kuna mtu nilikuwa namdai hela yangu. Hili begi mtaa pili kuna mtu nilikuwa namdai hela yangu. Kwa hiyo ndo nikaenda pale analeta Kiswahili. Leo na siku hii ya tatu hajarudisha. Kwa hiyo ndo nikazama ndichi nikachukua mimi begi langu. Nikaja nalo hapa.
Hivi mke wangu, hii tabia utachalinza magomvi ugomvi. Hivi utoke hapa uende kwenye nyumba ya mtu, uingie ndani, uchukue begi ambalo ufahamu ndani yake kuna nini, ulilete nyumbani. Huyu mtu ulimwazima begi gani? Sasa hivi hivi ni bei gani? 2000 shilingi ngapi yani?
2000.
Kwa mke wangu 2000 umeenda kuchukua bonge la begi hili lenye minguo ya watu, si na lina nini ndani hata hujui. 2000?
Eh. Sasa alikuja ana shida eh. Sasa mimi ndo langu.
Hii tabia mimi sitaki mke wangu. Hii tabia mimi sizitaki. Hasa ili begi hili rudisha ulipotoa.
Hiyo 2000 unamlipia yeye?
Kwa shida yako 2000.
Ndio.
Okay fine. Mimi nitakupa 2000 ila begi rudisha. Rudisha begi.
Ndo na niliangalia ndani nina nini.
Huyo ndiye kidemnoma, Demnoma. Huyo ndiye kidemnoma, Demnoma. Ashindwi na jambo lolote, Demnoma. Huyo ndiye kidemnoma, Demnoma. Huyo ndiye kidemnoma, Demnoma. Ashindwi na jambo lolote, Demnoma. Tishwi na mtu yoyote, Demnoma.
Hadi hajapita hajapita.
Huyo ndiye kidemnoma.
Yaani nakwambia hivi shoga yangu, yaani leo kaingia kuchosha walemavu. Mama kiatu ndala.
Kwanza tukifika habari ya kumuongelesha hamna, yani tunaingia moja kwa moja ndani. Tunabeba vitu tunaondoka.
Ndio maana nikasema shoga yangu hii lazima nikufuate wewe nakujua. Yaani yule anajifanyia mtoto wa mjini. Sasa sisi tutamuonyesha. Sisi ndo timu ya mtu hizi.
Mbili.
Yaani leo lazima leo tumtoe masikio. Na shoga yangu hapo tukaenda tuulize. Mpaka ndani kwake. Yaani leo ndo atajua uchizi yote leo ndo utamwisha.
Yaani hiyo hamna namba chako hapa. Au yaani tukifika tuulize. Alafu atatueleza vizuri yeye nani.
Huyo ndiye kidemnoma, Demnoma. Huyo ndiye kidemnoma, Demnoma. Ashindwi na jambo lolote.
Odi odi odi. Tokeni. Toka. Wizi tu, hata begi. Jumba lote uzuri wote ule hata begi mnaiba. Ah, begi la 10,000.
Karibu nisaidie nini?
Mkeo tumemkuta. Mkeo kaja nyumbani kafanya balaa hatari. Kanichukulia begi langu jeusi, nalitaka begi langu. Yaani hapa siondoki kokote mpaka nichukue begi langu. Sio umenielewa kakaangu?
Napokuja katika eneo la mtu kuwa mstaarabu. Nakuja hodi karibu. Kadha kadha kadha. Mtu anakuelewa. Wewe unakuja mnapiga kelele, mnagombea geti langu. Unajua thamani ya hili geti? Wewe nakuuliza unajua thamani ya hili geti? Wakati najenga hii nyumba mlitoa share gani? Mnanifahamu mimi? Mnanifahamu mimi? Why?
Kelele kwenye nyumba ya mtu.
We kaka, si utupe begi letu. Unaona tutazama hivyo umetuzaa wewe. Tupe begi letu la ulisi kakaangu.
Hebu sikiliza. Huyo mtu mnomfuata hapa nyumbani hayupo. Na labda niulize swali fupi tu. Hicho kitu ambacho mmekifuata si begi. Hivi mimi na nyie tulishawahi kukutana wapi? Na hilo begi ambalo mnalizungumzia, mimi na nyie tumekabidhiana wapi kiasi kwamba wewe uje nyumbani unipigie kelele unidai mimi begi? Sinauliza? Naombeni mtoke.
Asante kwa ushirikiano kaka. Kija pia mwambie alete begi langu.
Toka! Baba. Yaani mnakuja tu mnagonga wewe. Hivi mnaleta amani ya nyumba mimi mmekuna.
Basi siaishe kaka.
Bwana sasa.
Ah, toka hapa. Baba. Yaani mnakuja. Ngoja na wewe unarudi sasa hapa nyumbani. Pumbavu.
K Mo Flavor. Huyo ndiye kidemnoma, Demnoma. Huyo ndiye kidemnoma, Demnoma. Ashindi na jambo lolote, Demnoma. Tishwi na mtu yoyote, Demnoma. Huyo ndiye kidemnoma, Demnoma. Huyo ndiye kidemnoma, Demnoma.